Yes bwana, inakuwaje mtazamaji wa ST Bongo? Kama kawa kama dawa, Codex mtu makini na kuwa na kawaida moja tu na kusogezea mastaa wako, afu tunapiga zile story fulani hivi ambazo unajua Bongo kuna mieyusho mingi sana. Hii section inaitwa Wow Bongo. Leo niko na Msami Giovanni atatupa story kitu gani ambacho hatuweze kusahau cha kimeyusho hivi ambacho kilishia kumtokea kibongo bongo, na Fidikiwa anakuambiaje? Kibongo bongo longolongo shazi sana. Mzee wangu inakuwaje?
What's up? Mambo vipi?
Good, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Mimi nataka leo wape story on ST Bongo, story gani ambayo mbanga ilikutokea hadi leo ukifikiria, yani inafurahisha, is funny, lakini pia imekaa kimeyusha hivi mzee wangu.
Story ziko nyingi lakini story ambayo labda naweza kuwa wow kwenye wow ST Bongo, nishawahi kukutanishwa mimi na mwenzangu kwa dem fulani, yani like tumekutana wanaume wawili sehemu moja.
Yes. Ambao mnamdate huyo man.
Ehe, lakini mimi ndo nilikuwa nimeanza kufika pale, umeona eh.
Yeah.
Na yule mchizi alikuwa ni ex boyfriend wake, umeona. So tukawa tumekaa pale sitting room nini, jamaa kaingia ghafla. Jamaa alivyoingia ghafla nini, jamaa ana chuma.
Cha moto.
Jamaa mimi nilivyomuona tu nikajua huyu jamaa ameingia kwa confidence fulani kama mtu ambaye ana own hii,
Hiyo maeneo yake fulani ambayo sio mgeni.
umeona, sio mchezo. So wote tukashtuka.
Yeah.
Jamaa alivyoingia akaa kama ameshika chuma kwamba ananiuliza mimi huyu nani yako. Mimi I was like, "Ah, unaniulizaje hivyo kwa confidence? Hata kama ndio una chuma huwezi kuniuliza hivyo." So mimi nilichokifanya nikanyanyuka kwanza nikasimama, lakini macho yangu yote naangalia kwenye cha moto kwamba yani kukitokea movement yoyote mi nasogea pale, yani nawahi pale, yani umeona
Una cha moto pale. Umewahi. Umewahi. Kwa mzee wangu ndio kwa kidake cha moto.
awe, yani ningewahi fast, yani umeelewa, yani ingetokea movement yoyote ya yani yeye kufanya movement yoyote, yani mi nilikuwa nishafika pale dakika 0, yani umeona. So akaniuliza mimi kwamba huyu nani yako, mimi nikamwambia hilo sio swali la kuniuliza mimi, muulize dada, mimi usiniulize kwa sababu mimi haunimiliki, unamiliki yuko hapa.
Mwenyewe ukapangua.
So dada nauliza huyu nani yako? Dada akajibu kwa confidence, huyu boyfriend wangu. Then mimi nikamwangalia jamaa, so jamaa akasema ah, kwa hiyo tunakula wote sio? Nikaambia, nikamwangalia tu dem like okay. Dem akaambia hapana, mimi na wewe tulisha bwagana kitambo, sio, umenielewa?
Shamalizana.
Jamaa anaachia mkono taratibu hapa, akaambia poa, haina noma, akageuza akaondoka, lakini moto ulikuwepo yani.
Bado sita kote na ubaridi.
Unajua chuma ni chuma, unajua chuma yani hata uwe na confidence vipi, chuma ni chuma.
Yeah, so mchezo. Kabisa, kabisa.
So I was like inakuwaje hii, umenielewa?
Wow.
So hiyo ndio Wow Bongo.
Bana, Msami alitolewa cha moto. Mimi nitazidi kuletea mastaa kibao. Tazidi kujua mastori mengi sana kwenye Wow Bongo. Codex mtu makini, nilikuwa na Msami Giovanni. I'm done.
ST Bongo, nyumbani kwanza.